Tuangalieni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyohifadhiwa katika Sahih Muslim na vile vile Sunan Abi Daud na Nasai na Tirmidhi, kutokana na hadithi ya Ummi Habiba Ramla binti Abi Sufyan, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na baba yake. Asumulia Ummu Habiba ya kuwa alimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hakuna mja yoyote ambaye kwamba aliye Muislamu mwenye kumwamini Mola wake atakaye kudumu na rakaa 12 kila siku za sunna zisizokuwa za faradhi, illa bana Allahu ta'ala lahu baitan fil janna. La ilaha illa Allah. Asema Mtume sallama, isipokuwa mja huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjengea yeye nyumba katika janna. Katika wapokezi wa hadithi hii akiwa mmoja ni al-Imamu Tirmidhi, amezidisha ziada hii kutoka Tirmidhi akizibainisha hizi rakaa 12 akisema arba'an qabla adh-dhuhr, rakaa nne ni zile ambazo zenye kuswaliwa za sunna kabla ya dhuhuri. Kisha asema wa rak'ataini ba'daha, na rakaa mbili za sunna baada ya dhuhuri. Zimekuwa ngapi? Bila shaka unaniambia zimekuwa sita. Kisha asema wa rak'ataini ba'da al-maghrib, na rakaa mbili baada ya swala ya magharibi. Zimekuwa ngapi? Nane. Kisha asema wa rak'ataini ba'da al-isha, na rakaa mbili baada ya salatu al-isha. Zimekuwa 10. Wa rak'ataini qabla salati al-ghada ay salati al-fajr, na rakaa mbili za sunna kabla ya salatu al-fajr. Zimekuwa ngapi? Zimekamilika 12. Naam, ni wewe sasa na hizo rakaa 12 ulizozisikia. Unataka pepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataka kujichukulia na kujiwinia nyumba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishi na udumu na hizi rakaa 12 katika maisha yako, na biidhnillah utakapokuzitimiza hizi, biidhnillah utakuwa na kupata tijara yako ni yenye kukuzalisha wewe faida nyingi sana ambayo kwamba hukuitarajia.